Kwa jina anaitwa Omari Hassani Moleli, ni mtoto wa kwanza wa Hassanali Omari Moleli. Kwa ufupi, sisi tulikuwa tunaishi na bibi yetu ambaye ndo alikuwa ana hizi mali ambayo ni nyumba moja iliyopo kata ya Daraja Mbili hapa ambako tulipo mtaa wa Sanari, na nyingine yuko ng'ambo hapo kata ya Unga Limited mtaa wa Viwanda, pamoja na shamba lililopo Nduruma eneo la Kichangani. Bibi yetu alifariki mwaka 2010 na dokumenti zake za kufariki ninazo hapa. Baada ya bibi kufariki kulikuwa hakuna changamoto yoyote nyuma, kwa sababu tulikuwa tunaishi kwa upendo. Shangazi yetu mmoja ambaye anaitwa Shida Omari alikuwa hakuolewa. Aliishi hapa kama familia na alimzalia mtoto wake hapa huyu Abubakar Joseph Lekoroki kwenye familia hii. Wakati tunaendelea na maisha, ilitokea shangazi yetu amefariki ambaye ni Shida Omari. Bibi yetu kwanza alikuwa na watoto watano na si watoto wanne kama huyo bwana aliyezungumza akasema ni watoto wanne na si kweli. Alikuwa mtoto wa kwanza anaitwa Ali au kwa jina la utani alikuwa anaitwa Mzungu. Mtoto wa pili alikuwa anaitwa Mwanabaraka. Mtoto wa tatu alikuwa anaitwa Amina Omari. Mtoto wa nne alikuwa ni Hasanali na mtoto wa tano alikuwa ni Shida Omari. Kwa hiyo naomba nimsahihishe huyu ndugu aliyosema yeye ni mwanafamilia wa kwetu kwamba watoto ni wako watano na yeye si mwanafamilia yetu. Sisi ukoo wetu ni Moleli na wao ni ukoo wao ni Kitundu. Kwa hiyo si mwanafamilia wetu, ila ni mtoto wa shangazi yetu. Kilichotokea baada ya kufariki kwa shangazi, tulikuwa tunaendelea kuishi vizuri. Walipita warasimishaji kwenye nyumba hii ya mtaa wa Sanari, wakagundua hayuko babangu, yuko peke yake kwenye familia yake. Kwa hiyo alipatiwa urasimishaji kwenye hii nyumba. Baada ya kupatiwa urasimishaji, tulianza ukarabati wa hiyo baraza hapo nje kuivunja. Wakati tunaanza kuivunja, wakaja watoto wa Ali wa Amina na magari yao kwa ajili ya kuuliza kwa nini mnavunja hili na si eneo la kwenu peke yenu. Tukawaambia hamna nyaraka yoyote, kwa nini mnasema mna nyaraka wakati si mali yenu? Sisi huku ni kwetu, nyinyi mna baba zenu na mna mama zenu. Na walitupeleka kwa mwenyekiti kwa mara ya kwanza kwa kulalamikia kwamba wao wana dokumenti ambayo ni hii inayoonyesha kwamba huyu bibi aligawa mali yake au alitoa zawadi, maana imeandikwa gift. Karatasi hii, ndugu waandishi wa habari, tunaashumu kama si mama zao walitengeneza basi ni hawa watoto, kwa sababu ukiangalia hii karatasi imeandikwa gift, ni zawadi ambayo ilitolewa kwa Shida Omari nyumba moja, na nyumba hii alipewa baba yangu ambaye ni Hasanali na ndugu zake. Sasa hii karatasi haijaandika hata shamba ambalo liko hekari 30 ambalo huyu bwana aliyeitwa Ali Kitundu mama yake alilichukua akadai alipewa na bibi bila nyaraka yoyote. Kesi ilitoka hapo ikaenda kwa ofisi ya kata kwenye baraza la ardhi, na mapendekezo ya hapa yalitoka kwamba hiyo mali ilikuwa imeporwa na si kugawanywa kama sheria inavyotaka. Walipeleka hii karatasi kama ushahidi wao kwamba hiyo mali hiyo iligawanywa kwa hapa. Walivyokupitia wakakuta si halali, kwa sababu hii karatasi iliandikwa mwaka 85. Mmoja kati ya mashahidi, watu wote wamefariki, amebaki shahidi mmoja ambaye anaitwa Mzee Selemani Shabani aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa mtaa wa Sanari. Tulimpigia simu kumuuliza haya ambayo yameandikwa kwenye karatasi ni ya kweli ama si ya kweli, kwa sababu yeye ndo aliyebaki peke yake katika hawa ambao walikuwa wameandikwa hapa. Nina clip yake aliandika yeye, kwenye simu ninayo, nilimpigia simu akaongea na baba akasema hakuna chochote, mama mzungu hakuwahi kwenda kwa mwanasheria wala hiyo karatasi ambayo mnayosema imesainiwa mimi sikusaini. Nina sauti yake iko hapa kwenye simu, mkitaka kuisikiliza nitawasikiliza. Na yeye huyu mzee yupo hai, ila sasa hivi amerudi Singida kwa sababu ya uzee.
Okay, ilikuwaje Abubakari akapata hati ya umiliki wa lile eneo na akatambuliwa na mahakama pia kwamba yeye ndo msimamizi wa mirathi wa eneo lile, lakini nyie hamna nyaraka yoyote inaonyesha kwamba ni wasimamizi wa lile eneo?
Ndugu mwandishi, kilichotokea ni kwamba Hati kwanza nilipata mwaka 2022. Ninayo hapa fotokopi yake ya hiyo hati anayosema ana hati. Hati hii wakati anaipata tulikuwa tunaendelea na zoezi la kesi baraza la ardhi na mahakamani. Wakati anaipata hii hati, mkiangalia hapa mtaikuta imeandaliwa mwaka 2022 mwezi wa 11, ambayo ni hii hapa. Mkiangalia mtaiona. Kwa hiyo hati hii alipata kwa njia tofauti, mbali na mwenyekiti wa mtaa kuwaeleza maafisa wa ardhi kwamba nyumba hiyo ina mgogoro na asipate hati kwa njia hiyo anayotaka yeye. Majibu aliyopewa yule mwenyekiti aliambiwa kwamba nyumba hiyo mnaiona hapa imeandikwa Novemba 2022 mwezi wa 11 ndo aliipata hii hati. Alielezwa kwamba hiyo nyumba ina mgogoro, wakamjibu mwenyekiti kwamba wao watajuana mahakamani, sisi tumepima tayari. Kwa hiyo walipata hii hati kwa njia ya udanganyifu na tukaendelea na zoezi la kesi mahakamani. Baada ya mahakama kutoa amri mzazi wangu awe msimamizi wa mirathi, tuliendelea na zoezi sasa la kuanza kukusanya. Kabla tujaanza kukusanya, Abubakar Joseph Lekoroki kwa kupitia hati hii aliyoipata kwa njia ambayo si halali, ambayo Jerry Silaa waziri wa ardhi aliipitia na nyaraka zote za kutokea baraza la ardhi la kata mpaka na hukumu za mahakama, akagundua huyu mtu aliifoji, akatoa tamko kwamba hiyo hati iweze kufutwa na mzee akusanye hiyo mali na aweze kuigawa kwa haraka iwezekanavyo. Ukiangalia dokumenti ya nyuma ya baraza la ardhi, huyu Abubakar Joseph Lekoroki kuna saini yake yuko hapa na maelezo yake kwamba nyumba hiyo ni mali ya mama mzungu, alimpa Shida Omari. Isipokuwa Shida Omari alipokuja kufariki, yeye akaipatia kwa njia ya kwa mama yake. Sasa na saini yake iko hapa. Maswali yaliyokuwa yanaulizwa, mkitaka na saini nitawaonyesha karatasi hii hapa ya baraza la ardhi la kata.
Okay, mmekuwa mkilalamika kwa mkuu wa mkoa, kwa waziri na mnadai kwamba hati mlitaka ibadilishwe, lakini kulingana na nyaraka zilivyoangaliwa kule inaonekana kwamba ana umiliki halali wa lile eneo. Na hata jana mlienda kwa waziri, waziri akasema kwamba hawezi kutoa maamuzi yoyote baada ya kuzungumza na kamishna wa ardhi, akasema kwamba nyie mkae kama familia mzungumze. Nyie hamtaki kukaa, bado mnataka kuendelea kulumbana.
Hapana, kilichotokea ni kwamba baada ya agizo la waziri, Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa kulitoa kwamba huyu mzee hiyo hati ifutwe na irudishwe kwake kwa ajili ya kusimamia pamoja na shamba. Kumbukeni kuna shamba yule Ali akulitaja wakati mnamfanyia mahojiano ambalo mama yake alilichukua liko Nduruma hekari 30 bila utaratibu wa kisheria, na lipo kwenye maamuzi yote ya mahakama kutoka baraza la ardhi mahakamani, hilo shamba liko, lakini halionekani kwa udhibitisho, mama yake alilichukua. Baada ya hapo, wakati unaendelea utaratibu wa kukusanya hii mali, ndo Abubakar Joseph Lekoroki kwa kupitia hati aliyoipata ambayo kinyume cha sheria, akaenda kumfungulia mjomba wake kesi baraza la ardhi la kata kudai kwamba baraza la ardhi la wilaya kudai kwamba mali hiyo alirithi kwenye mirathi ya mama yake. Ni ukweli kwamba ana usimamizi wa mirathi, lakini mama yake alifariki mwaka 2010 na alikuwa na nyumba tatu alizokuwa ameziacha.
Kwa hiyo hamtaki kukaa sasa kama familia.
Hapana. Baada ya hapo nilikwenda Dodoma kwa ajili ya kulalamikia hili swala. Na kilichosababisha nikaenda Dodoma, kuna kumbukeni kulikuwa kuna kesi iliyofunguliwa baraza la ardhi la wilaya. Kesi hii mzazi wangu ni mgonjwa. Nilikaenda kumtolea mwana Ali alizungumza akasema mzazi wangu hajawahi kwenda kwenye kesi toka ilivyoanza. Ukweli ni kwamba mzazi wangu alianza kwenda kwenye kesi. Baada ya hapo mzazi wangu akawa na changamoto za kuumwa, na nina vipimo vya daktari, nilimpiga CT scan, nyonga yake imesagika na dawa anazotakiwa kuzitumia zimefeli. Dawa hizo hazina msaada tena kwake. Daktari ameshauri akasema anatakiwa afanyiwe operation ya kutolewa hiyo nyonga, awekewe nyonga bandia. Na kwa udhibitisho zaidi ambao nimeuandaa hapa, mwenyekiti wa baraza aliyoukataa akasema huyu mzee hana shida yoyote, ni mzima na anahitajika aje hapa, lakini aliweza kwenda kwa mwanasiasa Makonda kwa ajili ya kwenda kulalamika, lakini hapa ameshindwa kuja. Hii ni barua ya Mount Meru, ni medical report ya mzazi wangu ambaye ni mgonjwa, lakini mwenyekiti wa baraza alikataa akasema haimshawishi kwamba huyu mzee ni mgonjwa. Kwa hiyo akaamua kusikiliza kesi upande mmoja, mbali na kuandaa dokumenti ya kumsimamia mzazi wangu kwenye nyaraka ya kisheria.
Niliandaa, iko hapa. Nayo mwenyekiti wa baraza aliikataa. Dokumenti yenyewe ni hii hapa, na nimeisajili kisheria kwa ajili ya kumsimamia mzazi wangu kwa sababu ya maradhi yanayomsumbua.
Hitimisho la haya yote ni nini sasa?
Hitimisho la haya yote, tunahitaji hii mali ya marehemu Hadija Saidi ikiwa chini ya msimamizi wake Hassanali Omari Moleli irudi kwenye mikono yake, igawanywe kisheria na utaratibu kama ilivyoelekezwa na mahakama, na ndicho waziri alichokuwa anakihitaji.
Mahakama ipi na ilielekeza nini? Hiyo hukumu iko wapi?
Mahakama ya hukumu ni hii hapa, ninayo ya mahakama ya mwanzo.
Ilikatiwa rufaa, lakini ilikatiwa rufaa.
Ilikatiwa rufaa mara ya kwanza, tukaenda mahakama kuu. Tulivyoenda mahakama kuu tukabahatika tena kupata hukumu ya pili ambayo inaonyesha kwamba huyu mzee anahitajika kuwa msimamizi wa mirathi. Hukumu ya kwanza ni hii hapa ya mahakama ya mwanzo Maromboso, inaelekeza kwamba mali hii mzee aigawanye, aikusanye na igawanye kwa watoto wa dada zake kwa misingi ya dini ya Kiislamu kwa sheria hizo. Na baada ya kutoka hii hukumu, na Ali alipata nafasi, ndo alikuwa anahangaika na mjomba wake kwa kumpinga mahakamani, alipata nafasi ya kuongea na mashahidi wake. Hii ndiyo hukumu ya mwaka 2022 iliyotoka. Baada ya hukumu hii kutoka, walikata rufaa, tukaenda mahakama ya mkoa tukapata hukumu nyingine ambayo ni hii hapa, na mzazi wangu akaendelea kuwa msimamizi wa mirathi baada ya mahakama kumpitisha. Hukumu yake hii inadai, inasema kwamba Hassanali Omari Moleli ndiye aliyechaguliwa kuwa msimamizi wa mirathi na akusanye mali ya mama yake pamoja na shamba na hizi nyumba mbili azigawanye kwa misingi ya sheria ya dini ya Kiislamu kama jinsi tuna imani hiyo sisi, ndivyo inavyoandika.
Hukumu hii inasemaje? Mbona kuna hukumu kwenye yale maelezo inaonyesha kwamba kuna mahali ilieleza kwamba mzee labda haruhusiwi kwenda pale au kufanya chochote kutokana na ile rufaa ambayo iliyokatwa pale kwenye hiyo kesi, licha ya kuwepo kwa hii kesi nyingine. Hii ni hukumu ipi
Hiyo ni hukumu ya msimamizi wa mirathi walikuwa wanampinga baraza la kata mpaka baraza la mpaka mahakama ya mwanzo na mahakama ya wilaya kuhusu usimamizi wake wa kuwa msimamizi wa mirathi.
kuhusu lile eneo kwamba haruhusiwi kwenda pale?
Baada ya kuwa msimamizi wa mirathi, utaratibu uko wazi, wanatakiwa aende kwa ajili ya kukusanya hii mali. Wakati tunafanya hilo zoezi, ndo Abubakari Joseph Lekoroki akajipatia hiyo hati kwa njia ambayo si sahihi mwaka 2022, wakati tayari mwezi wa 11, wakati tayari msimamizi wa mirathi ya Hadija Saidi alishateuliwa na mahakama.
Okay, kwa maana hiyo tunaweza kusema kwamba mzee aliteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi wa nyumba nyingine, lakini ile pale kutokana na kwamba Abubakari tayari ana hati na alishashinda mahakamani ikawa ngumu.
Hakushinda mahakamani, ndugu mwandishi. Kilichotokea nimekuambia ni kwamba alipata hati kwa njia ambayo si ya halali.
Sasa ndio hiyo sasa ikaleta kwamba imekuwa ngumu mzee kuingia tena kule kutokana na yeye kushinda, kwa hiyo namna uliosema.
Ni sahihi kabisa. Baada ya kuipata hiyo ambayo nimeonyesheni hapa, ambayo alipata hiyo hati, tuliondoka, yeye aliondoka akaenda kumfungulia mjomba wake kesi kwamba hiyo nyumba hiyo alirithi kwenye mirathi ya mama yake. Kilichotokea ni kwamba tuliandaa muhtasari wa familia wakati mama yake amefariki. Mama yake alikuwa ameacha nyumba tatu, alikuwa ni mwalimu mwaka 2010. Baada ya kufariki kwa mama yake, wakati tunaendelea na muhtasari huo, nyumba zilizokuwa zimejazwa ni nyumba tatu, ambayo nimesema tena iko mnara wa Voda moja, zingine ziko kata ya Sinoni. Kwa hiyo nyumba ambazo zimetakiwa kuingizwa kwenye mirathi ya mama yake ni nyumba tatu. Lakini yeye kwa akili aliyoitumia akaongeza nyumba nyingine bila familia kuifahamu, ambayo ndio hiyo mnaizungumzia ya mtaa wa viwanda. Na isitoshe, tulivyokwenda kwa mkuu wa mkoa Makonda, iliuliziwa mbona huyu ana usimamizi wa mirathi na huyu anayo. Tulimueleza msaidizi wa mkuu wa mkoa kwamba huyu bwana aliipata hati kwa njia tofauti, aliingiza kwenye mirathi ya mama yake mwaka 2010, wakati si mali ya mama yake, ni mali ya familia.
Sawa, tosha kabisa. Nadhani imetosha. Mzee na wewe umepiga.
Msaada sasa kwa serikali.
Sawa. Kwa ufupi sana dakika moja kwa sababu umeongea muda mrefu kidogo.
Tunachokiomba Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Jerry Silaa, uletoa maamuzi kwa kukuletea mzazi wangu ni mgonjwa huyu hizi nyaraka na ukazipitia ukathibitisha huyu bwana amefoji. Nilipata barua yako kwa kupitia kamishna wa Arusha inayoelekeza hiyo hati ifutwe irudi kwenye mirathi ya Hassanali ili aweze kukusanya hizi mali. Lakini agizo lako halikuweza kutekelezwa. Bado tulikwenda kwa mkuu wa mkoa akapitia hizi nyaraka na ile zuio ambalo alilipata Abubakari kwenye baraza la ardhi la wilaya Likapitiwa na mwanasheria wa mkuu wa mkoa, na klipu zote ninazo, mkitaka kuwaonyesheni nitawaonyesheni kwamba alizuii kubatilisha hiyo hati, lakini agizo lake bado halikutekelezeka. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Waziri liangalie hili swala, ulifuatilie, kwani huyu bwana alisema anatumia pesa na elimu yake kwa ajili ya kutudhulumu. Na nilikueleza Mheshimiwa Waziri kwamba huyu mtu alisema haya mazungumzo, sasa angalia yametimia, kwa sababu imeshindikana hata amri yako uliyoitoa kwa watumishi wako wa chini kumsaidia mzazi wangu kupata haki yake.
Naibu waziri alisemaje? Hitimisho lake alilosema kwamba mkae kama familia, hilo alisemaje?
Nilibahatika kwenda kumuona waziri, naibu waziri wa ardhi, Mheshimiwa Pinda, na alinipatia hii hapa ambayo ni business card yake. Alimpigia simu kamishna wa Arusha akanielekeza, na aliweka loudspeaker akamwelekeza, na muagiza ukijana aje huko kwenu ili muwaite hao wanafamilia wenye mgogoro, mkae na wewe ukiweko, muweze kugawanya hiyo mali kiutaratibu jinsi sheria ya mahakama ilivyoamriwa. Nilivyokwenda juzi, hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatatu, niko Dodoma. Nilivyokwenda juzi Jumanne ambayo ni jana sasa, kwa kamishna kwa ajili ya maelekezo ya waziri, huyu kamishna alichonijibu akaniambia yeye hawezi kuita tena kikao, tukakae kama familia, mjomba awaite, alafu utaratibu huo uendelee, kitu ambacho si maagizo ya waziri. Tunachokiona hapa ni rushwa imetendeka kwenye baraza la ardhi la wilaya paka na kamishna, kwa sababu wameshindwa kutii amri ya waziri pamoja na dokumenti zote ambazo tumezileta. Sasa sisi tunakimbilia wapi? Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, mzazi wangu namuona ni mgonjwa, ana changamoto kufanyia operation karibu milioni 13. Mimi ndio nahangaika na hizi kesi toka mwaka 2021 mpaka anakuwa maskini kwa sababu ya hizi kesi. Tunakuomba sana utusaidie, ikishindikana Mheshimiwa Rais, tunakuomba liingilie, muangalie mzazi wangu na changamoto yake. Wanakuja kuzungumza watu vitu vya uongo kwenye mitandao na nyaraka zote tunazo. Tunakuomba sana kwa unyenyekevu mkubwa, libebe hili swala ili matatizo yasije yakatokea baadaye babangu atakapoondoka kwenye hii dunia. Tunakuomba sana Mheshimiwa Rais.
Analazimisha kusema ile nyumba kule ng'ambo, nyumba mama yake alipewa wakati hamna uthibitisho wowote. Nyumba ile nilimpa mimi kwenye ofisi, nilimpa nyumba ile mimi tena kwa kauli yangu kwa mwenyekiti. Baada ya mama yangu kuwa mzee, tulikwenda kwa mwenyekiti, mama yangu kwa hai, yeye mama yake mkubwa, mama yake na huyo Ali Amina, tulikwenda na huyo mtoto wangu. Tulienda kwenye ofisi ya mwenyekiti huku upande wa viwanda, nasikia alikuwa pia na wajumbe zake pale. Likaongelewa, likaonekana kwamba nyumba ile mama mwenyewe yuko pale, na mama akakiri nyumba ni mali yake. Sasa baada ya kukiri nyumba mali yake, kwa alikuwa mzee akasema mwanangu huyu ndio anipokelee kodi. Nami nikaulizwa, nilikuwa pia bado na changamoto, nilianza wakati ni kuumwa. Na mimi nilipoulizwa sasa, na wewe unaambiwa wewe unapokea hela mamako ili umtunze mamako, ameshakuwa mtu mzima. Sasa na wewe kwa una changamoto maradhi, je, unatakaje? Nikamwambia jamani, kwa hali nilikuwa nayo, naomba mtoto wangu mbele ya mwenyekiti, mbele ya wajumbe zake 10. Nikasema Abubakari huyu mjomba wangu, kwa kuwa nimemlea, amezaliwa hapa, nimemlea mimi. Na nilikuwa na mamake mfariki, nikaona muondolee ile masikitiko ya mzazi wake kufariki na baba hana hapa, yuko hapa nyumbani kwetu. Ni naye namchukulia mtoto wangu. Naye pia akipokea akanipa hiyo hela ili nimtunze mama na mimi nimtunze mama yangu. Sasa basi nikampoint yeye tukiwa na mtoto wangu. Huyu bwana Abubakar aendelee kupokelea kwanza, pia mbali ya kufiwa na mzazi wake, ndiye ambaye alikuwa pia mamake anapokea mwanzo, analeta na mimi pia napanga matumizi ya mama.
Okay, iweje sasa yeye awe na umiliki wa lile eneo, kwa maana ya kwamba ana hati ya kumiliki lile eneo, lakini pia kuna hukumu ya mahakama ambayo inamtambua kwamba yeye ni msimamizi wa mirathi ya familia baada ya mama yake kufariki,
Ile eneo hapo amepotosha. Kwa sababu gani? Yeye ana hati ya usimamizi wa mirathi ya mama yake, sio ya Hadija Saidi, ya mama yake.
ambayo ni pamoja na lile eneo ambalo
Hapana, hapana. Ile eneo kuna wakati mimi kuja kupewa habari na mwenyekiti kwamba alikwenda kwa mwenyekiti ili apate hati kwa ajili ya ile nyumba. Mwenyekiti alimkatalia, akamwambia unakuja kutaka hati ya nyumba hiyo wakati nyumba ni ya mama mzungu, ya mama yangu mimi. Akanyimwa
wewe una hati yoyote ya umiliki wa lile eneo?
hati hizo kupata kwa sababu ya mama yangu.
Yaani hebu tuweke sawa kidogo. Lile eneo lenye mgogoro, una hati yoyote ya umiliki?
Hati bado sijachukua kwa sababu bado haijagawanywa ile nyumba bado ya Hadija Saidi.
Yeye alitoa wapi?
Nani?
Yeye Abubakar.
Nakwambia hati amempata baada ya kulazimisha kwa njia anazojua. Mwenyekiti mwenyewe alimwambia hii nyumba ni mali ya bibi yako. Akakataa hata kumsaidia barua yoyote. Akapita njia anazojua yeye, akapata hati ya nyumba ile pale. Tena sio siku nyingi, juzi hapa wakati tumeanza kesi.
Okay, tumekuwa tukikuona kwa mkuu wa mkoa ukilalamika kuhusiana na hili swala, lakini pia tumekuona kwa waziri wa ardhi Jerry Silaa ukiwa unalalamika kuhusu hili swala, na siku mbili zilizopita tuliona mtoto wako alienda Dodoma kuzungumza na naibu waziri wa ardhi ambaye alilirudisha hili swala kwa familia mkae baada ya kuonekana kwamba Abubakari ndo mwenye hati, lakini sasa mkae kama familia mlimalize. Sasa neno lako ni lipi sasa, majibu yako kwenye
Mimi baada ya kupata mafanikio kote kwa kuwa ni haki kutoka Mahakama Kuu. Nilipokuja huku mtoto alipotoka baraza la ardhi la wilaya, watu kuendelea kule, kwa kweli niliona mwenendo wa uendeshaji wa ile kesi si mzuri, sikuridhika nao. Ikabidi baada ya kusikia waziri, Mheshimiwa Waziri Silaa amekuja, niende kutoa tamko langu, nani, mawazo yangu kule, tatizo langu kule na vielelezo kule nivionyeshe, kwa sababu nilikuwa pia na mashaka na mahakama ya nani ya nani baraza la ardhi. Ndio maana mimi kwenda kwa Silaa na kwenda kule, alipitia vielelezo vyangu vyote na akapitia mpaka hati ya huyu mtoto, ikaonekana kwamba hati ile ameichukua wakati sisi tulikuwa na kesi mahakamani, wakati bado na kesi, sio kabla hata kesi hii. Kesi ambayo ilianza mwaka 2021. Nani pale waziri baada ya kuangalia aliwapa dokumenti zangu wote wanasheria wakuu wa kwake ambao walikuwa pale, wakaziangalia pale pale.
sawa? Kwa kinachoendelea ni nini sasa? Kinachoendelea sasa hivi
Aha, pale basi ndaendelea pale. Mheshimiwa Silaa aliagiza kwa kuwa ameona ile kuanzia hati ile imechukuliwa kimakosa, na pia akaangalia kila kitu miliki ambayo ni haupo bado huko kwa Hadija Saidi, basi akaamrisha ile hati ibadilishwe, alafu mali hii ikusanywe igawanywe. Alafu
kuna kesi ambayo iko mahakamani ambayo inaelezwa kwamba unatakiwa uhudhurie, lakini haukuhudhuria kwa madai ya kwamba wewe ni mgonjwa.
si kweli hiyo ya kesi sio mahakamani. Hao watoto ndio hii inaongelea Abubakar baada ya kuoa anataka yeye ndio ang'ang'anie hiyo nyumba kule. Alinipeleka mimi katika baraza la nini la ardhi, na kule nimewambia hivi kabisa kwamba baadhi ya viongozi wa pale hawanitendei haki, na sijajua pia hata kwa upande mwingine wa kwa kamishna mpaka sasa hivi mimi baada ya kuwa na wasiwasi pia alipo Makonda alipotoa zile siku za kufanyaje za kuangalia kile, nilikwenda pia pale na nikapeleka dokumenti zingine pale nikazionyesha, nikatoa na hiyo barua ile ambayo imetoka kwa waziri, wakaangalia kazi check pale na wanasheria iliangalia nikiwa pale, wakakuta mimi na haki si ambayo ni haki hiyo ni ya mama yangu, niweze kuisimamia, niweze kutoa haki pia kwa wajomba zangu. Sawa.
Okay. Tukiwa tunamalizia, alafu mtoto wako aje atusawazishie kidogo. Kwa hiyo tunapozungumza hivi sasa hati ya umiliki wa lile eneo hauna, lakini pia unachoomba sasa hivi ni nini sasa baada ya serikali kusema sasa mkae kama familia mwache kulumbana ili muweze kulimaliza hili, kwa sababu inaonekana pia kuna kesi ambazo pengine nyingine ziko mahakamani.
Kesi ndio hiyo ambayo Abubakari anang'ang'ania kwamba ile nyumba pale ni mali yake wakati si yake, na hiyo hata hiyo anasema mirathi ya mama yake ndio ananionyesha kule upande wa nini kwa kamishna. Si kweli kwamba ana hati ambayo ilikuwa hati ni hii aliyofoji hapa, na alichukua hii hati akiwa mwenyekiti kama mkataa, akiwa pia tu na kesi mahakamani, naona ndio alichukua. Sasa na mimi nacholalamika baada ya mimi nilipitishwa kwa msimamizi, sio kwamba nataka na ninahitaji kwao ni kuwa msimamizi wa mirathi ili niweze kutenda haki kwa kugawanya mali ile kihalali, sio kwamba na wajomba wanakosa, wao pia na haki ya mama yao iko hapa, lakini sasa wanachotaka huyu mtoto anataka kung'ang'ania ili nyumba mali yake wakati mama yake hakuwahi kupewa, hana nyaraka aina yoyote inaonyesha kwamba mama yake alipewa, hana nyaraka aina yoyote.
Unachotaka sasa hivi ni nini sasa? Kwa sasa malizia.
Nachotaka nachohitaji mimi ni msimamizi wa mirathi ili niweze kutenda haki kwa wajomba zangu.
Kwa hiyo unachotaka sasa hivi ni urudishwe kuwa msimamizi wa mirathi wa lile eneo ili ugawe tena upya, ile hali tayari kuna mtu mwingine na ni msimamizi na Ana hati ya miliki ya lile eneo.
Usimamizi si wake, ule usimamizi aliokuwa nao ni usimamizi wa mali ya mama yake, si usimamizi wa mali ya Hadija Saidi.